Nataka niwe kama Yesu maisha yangu.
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 Maisha yangu,
Maisha yangu,
maisha yangu,
maisha yangu.
nataka.
Nataka niwe kama Yesu maisha yangu.
Dimanche passé nilisema hivi, decision ni yako. Unawekewa njia mbili tu, ya mauti na ya uzima, lakini decision ni yako. Na mshauri wetu Bwana Yesu Kristo anasema seme uchague uzima. We chagua uzima, chagua kubaki na Kristo ili mambo yako yanyoke. Bwana Yesu asifiwe. Aseme kama tunabakia ndani ya Kristo, tunakuwa na muda wa kukuwa na Kristo, hakuna vyenye tunaweza kuwa na muomba anatuima. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe uko na mahitaji hayapataka majibu, uko na maswali hayapataka majibu, me na kubakia ndani ya Kristo unashinda. Eske kubakia ndani ya Kristo na kuombaka franga? Eske kubakia ndani ya Kristo inakuombaka nini? Wewe tu kusema na mie tangia leo mimi nakata hatua, niko na decision, mimi nataka kumfuata Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tuko ane 2026 ambayo ingali mwanzo, leo dimanche ya kwanza ya 2026. Wewe uko na decision gani? Uko na decision gani? Kuko mtu mmoja mwenye nilisikia iko nasema hivi. Kuko mtu mmoja mwenye nilisikia iko nasema, anasema seme kusudi upate hiki lazima wache hiki. Kusudi upate hiki lazima wache hiki. Kisha kumusha akasema nini? Aseme lazima kutoa kafara yenye itakupatia hatua ya kwenda mbele. Kwa mfano, unapenda ufanye kazi, unapenda ufanye kazi hii mwaka 2026, lakini unapenda kitanda sana, kulamuka haulamukaki. Kama ungali nalala sana, utatumika saa gani? Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa natoka mkitanda neve, wengine washafika mkazi, washatandika, washauzisha kwa akili yao kwanza kwanza, unakia fika na wajiestale zamani. Kuko mwingine Mtanzania mwa alikuwa ananiambia akanasema siri ya kufanikiwa ni kukatala usingizi. Siri ya kufanikiwa ni kukatala usingizi. Kuko vimwa vyenye unaweza katala. Siri ya kubakia na Kristo ni kukatala paresi, kukatala zambi. Bwana Yesu asifiwe. Unapenda ukuwe na Kristo na ukuwe na zambi. Tandiske Kristo yeye haresistake kwenye kuko zambi. Biblia inasema anapenda wafanya zambi ili awaokoe, lakini hapendi zambi. Ukiingiza tu zambi mu maisha yako, yeye hatabakia tena ndani, anatoka naenda. Lakini ukitosha zambi mu maisha yako, atakia naingia mu maisha yako, anaikala na kufanya makao. Dongi kama anatokaka mu maisha yako ni kutaka yako. Bwana Yesu asifiwe. Tuko nataka omba. Tuko nataka omba. Niko nasema ile yote kusudi uelewe namna gani utaweza kubakia karibu na Kristo. Eske nikiingia mkorali haitanipermettre nikuwa na muda ya kukuwa nakuwa karibu na Kristo. Eske na mie nikikamata hii jukumu mkanisa kama kazi yangu, na mie hii mwaka ya 2026 Bwana ninataka unifanyie hivi, lakini na mie hakuna mwenye atagoropaka humu kama haiko mie. Na mie hii 2026 hakuna jeudi nitanipitiaka na sikwenda kumaombi. Umetoa kafara gani? Donc cha wapi chenye unaacha? Unasema hichi ninachikatala juu ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mkuwe waaminifu katika decision zenye tunakamata na Kristo leo, kwa sababu decision ni yako. Mwimbaji mmoja kaimba hivi kusema maamuzi yako ni matokeo ya kesho. Ukiamua vema utapata mema, na ukiamua vibaya utapata hasara. Hivi kila mtu awe tayari kwa kuombea maisha yake. Nataka niwe kama Yesu maisha yangu.
Nataka niwe kama Yesu maisha yangu.
Oh, nataka niwe kama Yesu maisha yangu.
Nataka niwe kama Yesu maisha yangu.
Maisha yangu.
Maisha yangu.
Yangu. Maisha yangu.
Nataka niwe kama Yesu maisha yangu.
Maisha yangu.
Maisha yangu.
Maisha yangu.
Maisha yangu.
Oh, nataka.
Nataka niwe kama Yesu maisha yangu.
Uende kwa magoti kuambia Mungu. Uende kuambia Mungu kenye unataka ukue hii mwaka mbele zake. Nilisemaka dimanche passé kama kila mtu chenye unataka ukue ukihandike kwa Bwana, lakini mu mipango yako ya 2026 usisahau mu projet zako amo pare ya Mungu. Tia pare ya Mungu, fanya engagement na Mungu katika maombi ya asubuhi ya leo. Jiangaje tena ku Mungu upya, kwamba tangu leo na mimi nakia jiangaje. Engagement yangu njoo hii, pare yangu njoo hii, mui engagement yangu na pare yako Mungu njoo hii mu engagement yangu, kwa sababu maamuzi yenyewe uko nafanya katika maombi, uko naomba, Bwana atakuwa na njia ya kupitia ndani. Lakini mwenye atakufungua, mwenye atatengeneza maisha yako, mwenye atakupitia mbele, mwenye atafanya maombi yako isikike ni Mungu. Weye pata neema. Leo ni neema ya kuweza kutubu, ya kuweza kutubu na kupanga maisha yako ya 2026 isifanane ya 2025. 2025 ulipitia vya mingi, vya mingi vyenye ulikuwa unapenda ufanye vilishindikana. Kuna mahali uliomba, kuna mahali ulishindwa, kuna mahali ulilia, kuna mahali ulikwazika. Ambia Mungu, 2026 sipendi kulia tena. 2026 sipendi mateso tena. 2026 sitaki hiki, sitaki hiki, sitaki hiki. Mimi najiumbia hiki na hiki na hiki na hiki. Weka principe yenye utatembelea yako kusudi mwaka mzima katika principe yako Bwana apate faida kwako na wewe ufaidike na Mungu, kwa sababu kama umejitoa kwa kupata faida kwa Mungu na Bwana kupata faida kwake, na wewe maisha yako itabadilika. Tangu leo badilisha maisha yako. Tangu leo badilisha maisha yako, kwa sababu maisha yako inapartenire na wewe peke. Kwa sababu maisha yako inapartenire na wewe peke. Gizi utapenda Bwana akufanyie, ndio gizi atakufanyia. Gizi utapenda kutembea na Mungu, ndio gizi utatembea. Gizi utapenda kuwa mshindi, ndio gizi utashinda. Lakini hii yote inatokana na decision yako.
Hiyo tunatokana na decision yako, hiyo tunatokana na decision yako. Leo ni siku ya mapatano na Mungu. Upatane na Mungu, ufanye maamuzi. Asante Baba, tuko mbele zako. Watu wako wamekuja mbele zako, wamefanya engagement ya kutembea na wewe. Watu wako wamekuja mbele zako, wamezungumza na wewe. Unawajua vizuri, unawajua zaidi, unajua hitaji zao na unawapa lililo njema. Bwana, kubali engagement yenye kila mtu amefanya na wewe katika asubuhi ya leo. Kubali maneno yote amesema na ukuwe sonne d'alarme katika maisha yake. Akuwe nakumbuka engagement yake kila itwayo leo na kuirenouveler na wewe. Shimama uonekane katika maisha yake, badilisha maisha yake, bariki maisha yake. Siku ya leo ikuwe historique katika maisha yake. Siku ya leo ikuwe historique katika maisha yake. Siku ya leo ikuwe historique katika maisha yake. Anaanza kuandika ukurasa mpya wa historia ya maisha yake siku ya leo, na anataka aandike ukurasa ule na wewe Bwana, anataka aandike ukurasa ule katika damu ya Yesu Kristo. Bwana, msaidie katika kuandika barua ya maisha mapya pamoja na wewe, na apate kushuhudia kwamba kila mwenye anatembea na wewe hakuwake na kurudi nyuma, hakuwake na mateso, hakuwake na kulia. Bwana, shimama, bendera yako ya ushindi ipepee katika watu wako. Tuchapie Bwana makofi makubwa. Mungu akubariki. Amen.
Haleluya. Tunasema nini? Basi tumeshasikia maneno ya Mungu. Tunafika mara moja muda mzuri wa kutoa sadaka. Hapa tunakuwa na sadaka za hiari. Sadaka ya hiari ni sadaka ambayo roho yako inakuambia leo nitatolea Mungu hivi. Make haina hesabu fulani. Ni jinsi roho yako inakusukuma utatolea Mungu wako. Na hii ndio sadaka ya moja ya kumi. Hayo ni kama ulibarikiwa na dolari, unapatia Mungu $1. Kama ulibarikiwa na $100, unapatia Mungu dolari. Ndio moja ya kumi. Na tunawakumbusha jinsi mwa hii mwaka tutafanya evangelisation sana yenye haina gharama ya sana. Ndio maana tutakuwa na kindegea ya evangelisation juma yenye nakuya, tutaanza kuwa na kitia kusudi tufanye evangelisation. Na ndio kazi kubwa ambayo Yesu Kristo anatuita kuifanya. Hivi tunakaribisha waimbaji waimbe nyimbo moja ya sadaka. Karibu kwa waimbaji.